Nashukuru Bwana kwa wale wanijui, naitwa Kinyua wa Iratu. Najuga migunda ndithiraga. Oh, kumbe mnajua eh? Asanteni sana. Ni mara ya pili kuwa hapa na nikikuja hapa nakuta mnaendelea na nashukuru Bwana. Bwana asifiwe. Nataka tuingie kwa neno la Bwana. Nataka nitumie dakika ambazo nimepewa. Nashukuru pia wa Reverend Wachira kwa sababu ya kukubali tuje hapa siku ya leo. And we shall read in the book of Isaiah 43 and verse 2. When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burnt, nor shall the flame scorch you. Biblia inasema kwamba hata tukipita kwenye maji hatatupeleka, hata tukipita kwenye moto hatutachomeka, kwa sababu katika hiyo yote Mungu atakuwa pamoja nasi. We shall go back in the book of Judges chapter 11. Tusome tu from verse 1. And the Bible says that Jephthah the Gileadite was a mighty warrior. His father was a Gilead, his mother was a prostitute. Judges chapter 11. Biblia inasema kwamba Jephthah was a Gileadite and was a mighty warrior. His father was a Gilead, his mother was a prostitute. Gilead's wife also bore him sons, and when they grown up, they drove Jephthah away. "You are not going to get any inheritance from our family," they said, "because you are the son of another woman." So Jephthah fled from his brothers and settled in the land of Tob, where a gang of scolders gathered along him and followed him. Sometime later, when the Ammonites were fighting against Israel, the elders of Gilead went to him, Jephthah, from the land of Tob, come, and they said, "Be our commander so that we can fight the Ammonite." Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba hapa Jephthah alizaliwa, kazaliwa na wazazi na kazaliwa mama yake kukasemekana yeye alikuwa kahaba. Kwa hivyo wakati ilikuja ni kugawiwa mali, Jephthah hakupewa. Kaambiwa mama yako alikuwa ni kahaba. Kwa hivyo hata kama tunagawia wengine, wewe uko na sababu ya kutogawiwa. Bwana asifiwe sana. Because the people who want you to fail in life watakupatia sababu ni kwa nini hautashinda. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuja kukuangalia hata katika maisha yako, wewe kwenu mko namna gani. Kwa hivyo they will treat you according to where you come from. Kama saa hii tukimwalika mtoto wa Kenyatta, hata kama Kenyatta sio president saa hii, utaona anachukuliwa na njia ya heshima kwa sababu ya mahali ametoka. Bwana asifiwe sana. There is something I want you to know about life before I preach. Nataka nikwambie kwamba hii maisha vile iko, watu hawatakupatia heshima kama hakuna kitu ya kupewa heshima. That is life. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndio unaona hata kwa hii kanisa, hata hivi tumekaa, hata vile tumepangwa, tumepangwa kulingana na sababu. Kwa nini huyo anawekwa hapo mbele? Sababu yake ikitokea ni mzuri, ndio anawekwa hapo. Na saa zingine tunakuwa frustrated na maisha, lakini ni vile watu hawatujui sisi ni akina nani. Na kuna watu hata saa hii wamekuja kanisa, we unaona watu hakuchukuliagi na uzito. We unafaa tu ujue hiyo ni hali ya maisha, lazima ulete kitu ya kufanya we uchukuliwe na uzito. Na hata ukizunguka hizi kanisa zote, utazunguka za hii area ya Kimbo zote, hakuna mahali utachukuliwa na uzito. Utaenda town usunguke zote, uende Matagi uone ni kama vile ni town. Unajua kuna wakati unafikiria ni vile nilienda town, wacha nijaribu niendaende na hapa chini, bado utachukuliwa na uzito, because people will get a reason Why they are supposed to honor you. Kwa hivyo kama hauna sababu ya kuheshimiwa, hata ukizunguka wapi hautaheshimiwa. Na ndio unaona Biblia inasema Jefitha akasukumwa nje na wakampatia sababu, mama yako alikuwa ni kahaba, lakini ilifika mahali wakasikia wanamhitaji. May God give you a reason why people will need you this very day. Mungu akupatie sababu kwa nini watu watakuhitaji. Kwa sababu si watu wako na shida, that is the nature. Biblia inasema hata Daudi mwenyewe walikuwa na watu wengi wamezaliwa na wao, lakini wale walikuwa wamezaliwa na wao walikuwa na nguvu ya kuonekana, walikuwa na nguvu, walikuwa na uwezo, hata akionekana anaonekana ni mtu wa heshima. Lakini Biblia ikasema, Mungu akasema ninahitaji huyo mdogo. Na unajua hata baada ya anointing Daudi hakuheshimiwa. Kwa hivyo kuna watu hata hapa utafanywa pastor na ufanywe kiongozi na bado watu wakose kukuheshimu kwa sababu hawajapata sababu ya kukuheshimu. Lakini Biblia inasema wakati Daudi alipomwangusha Goliathi, hata wamama walikuwa tayari na nyimbo za sifa. There are people who are somewhere waiting to celebrate you, brethren. Na nikwambie kwamba mahali tumesoma kwamba tutapitia kwenye moto na tupite kwenye maji, lakini hatutagharakishwa. Hii ni kuonyesha kwamba maisha haitakuwa rahisi. Unajua kuna watu wanaitaka vice versa. Hata saa hii ukiangalia serikali unasema kai, si serikali ipunguze vitu, vitu hazitakuwa pesa kidogo, zitaendelea kuwa na pesa mingi, kwa sababu hiyo ni hali ya maisha. Tondu ona mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩa. Koguo ti mĩgũnda tũkũgũithia mbeca, nĩ Ngai akũhe mbia. Sio sisi tutapunguza bei, ni Mungu wewe akupatie pe. Sasa hiyo ndio inafaa kukua ombi lako kutoka siku ya leo, kwa sababu matatizo na mashida haitaendelea kupunguka, itaendelea kuwa mingi, lakini Mungu akikuinua kiwango utaweza. Hata wale mnasomeshwa, sio shule zitakuwa pesa kidogo, ni Mungu akupatie pesa, aongeze uwezo wako. Unasikia kama Mungu mwenyewe anasema kwamba hatapunguza maji na hatapunguza moto, lakini atakupatia uwezo wewe uweze kufaulu hata ikikuja. Praise the Lord. Amen. Mungu hakuna kitu atapunguza katika maisha yako, lakini atakupatia uwezo uweze kufaulu. Bwana asifiwe sana. Jefitha hakubadilishwa jina akaanza ati kuambia unajua sasa ameacha kukua mtoto wa kahaba. Hapana. Bado alikuwa ni mtoto wa kahaba. Ile sababu ilifanya afukuzwe bado ilikuwa, lakini akakuwa ako na value. May God give you value. Bwana asifiwe sana. Unajua mpendwa, unafaa ufike mahali unachoka. Mimi sitaki kukuwa muuzaji wa mashamba wa kawaida. I want to be a person yule atabadilisha mambo, sio kuuza tu mashamba, kwa sababu mashamba yanaweza uzwa na kila mtu. You have to do things that other people cannot do so that you can get value. Ufanye mambo watu wengine hawawezi fanya. Kama sasa niko na wiki moja tu nimebakisha, on tarehe 6 next Sunday, mkitoka hii tarehe 5 Shirwaji pia nakuja hiyo Monday, nitakuwa naanza safari ya kwenda South Africa na gari. I am going to drive 5,300 kilometers. Sasa mtu mwingine ananiuliza kwa nini unajichokesha? Wacha nichoke na mimi nikuwe tofauti. Hakuna haja uishi miaka mingi na usaidiki. Wewe tu uko hapa tu na uoga, ukitaka tu watu wakuhurumie. Wacha Mungu akuhurumie na wewe usaidike. Do extra things. Na hapa ndio watu wengi wanakoseanga marks. Imagine Jefitha akafukuzwa na watu hao. Hebu imagine kama ni wewe ulifukuzwa. Wengine wangeenda kukua shokora. Na mnaangalia yake hizi mifano ya Biblia. Unajua sasa shida yangu mimi ni kuhubiri injili ya kweli.
Kwa sababu kuna kazi ya Mungu na kuna kazi yako. Jefitha alijua kwamba mimi nimeambiwa mimi ni mtoto wa kahaba, lakini hakuenda kukaa kama mtoto wa kahaba. Wacha kukaa vile kwenu walikuambia. Mimi nilikuwa fundi wa viatu. Unaona kama nakaa fundi wa viatu? Kwa nini wewe unakubali kukaa vile kwenu kunakaa? Lazima uamue kubadilika. Lazima uamue useme kwamba I am going to do things watu wetu hawakufanya katika jina la Yesu. Wacha kukaa hapa ukihurumiwa na watu. Wachana na watu, wacha Mungu akuhurumie, kwa sababu yeye akikuhurumia ndio utainuka. Jefitha alikuwa na kila sababu ya kusema mimi nitakuwa hata nikilala nje, mimi nitajiachilia hata sitakuwa nikioga. Imagine kuitwa mtoto wa kahaba na unafukuzwa. Kuna wamama tuko na wao hapa single ladies. Ulijiachilia kwa sababu Bwana alienda. Hata kama alienda sio kusema wewe ni bure, you still have an opportunity to do great things. Kuvutwa kazi sio kwamba kusema wewe uliisha. Hapana, bado wewe ni mtu wa maana and you can do great things. Ambia your neighbor, unashika huyu mtu wa Mungu. Unamuelewa ama unaona tu vile amerefuka? Unajua kuna watu kushika inakuwaga ni gumu. Wakiria nginya kumwimiu, hafuguki. Unaona wengine hapa hamjaijazwa na roho. Umekauka. Neno inakuja mzuri lakini haingii. Kwa hivyo Jefitha akaambiwa wewe ni mtoto wa kahaba, lakini akajua hata kama mmeniambia hivyo bado mimi ni mtu wa maana. Hata kama mmeniambia mimi sina haja. Imagine uangalie Yusufu akauzwa na watu wao. Imagine ukiuzwa na your own brothers. Hata alikuwa wanamweka kwa shimo. Walikuwa wamweke kwa shimo, lakini wakaona acha tu akuwe pesa. Akauzwa. Imagine hata baada ya kuuzwa bado akajua I am still a valuable person. Bado mimi ni mtu wa maana. Hata kama nimeuzwa, hata kama wamenionea mimi sina haja, mimi bado ni mtu wa nguvu. Wapendwa, siwache hii neno ingie ndani yako. Useme hata kama alikuona wewe ni bure, you still have your value. Yes. You still have your value. Wacha watu wajue wewe ni mtu wa maana. Hata ukianza kutembea kutoka siku ya leo, wewe anza kutembea kama mtu wa maana, because you are the only person who can give yourself value. Kuna wakazi Mungu huwa hatufanyii hata tukishida hapa tukiokoka. Wacha nikwambie kazi moja Mungu hafanyi. Kazi moja Mungu hafanyi ni kufanyia maono yetu kazi. God does not work for our visions. You are the one to work for your vision. God will show you a vision. Mungu atakuonyesha maono, lakini ni kazi yako kufanyia kazi maono. Hata hii kanisa vile imejengwa hapa, si Mungu amejengea mchungaji. Mungu alimuonyesha anataka ahubiri hapa. Sasa yeye mchungaji aangalie vile atapata watu wa kumsaidia wajenge ha. Because it is your work to work for your vision. Ni kazi yako kufanya kazi kwa maono. Na hakuna kitu Mungu atakupatia. Bwana asifiwe sana. Siwaambie mwenzako hii ni kama inakuwa gumu. Hakuna. Na Mungu anatakaga wewe akikuonyesha vile wewe utaweza, ndio utaenda zaidi. Vile utafanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu ndiye alitupatia maono Lands Limited. Na kuifanyia kazi ifike mahali imefika ni Kinyua wa Iratu. Lakini maono ni ya Mungu. Kwa hivyo wewe ukitaka maono ya Mungu ididimie, na anafikaga mahali anakunyang'anya, anapatia mtu mwingine. Wewe ukididimia. Na ndio unasikia hata mambo makubwa akifanyika, unasikia mtu mwingine akisema nidonete uguo. Kuna wakati Mungu alikuwa amenionyesha, halafu Kakataa kufanya kazi. Yes. Hata kuna mtu ananiambianga mimi nilikuwa nimeona nikiwa na kampuni kubwa kama hiyo. Kama hiyo unaongozanga. Halafu sijui vile kulienda. Niliogopa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasikiza Apostle John Kimani William siku moja. Tulikuwa conference ambayo alikuwa ametualika. Saa hii yeye amejenga ile Heaven's Gate Prayer Center. Unabii ukatolewa, hiyo maono ilikuwa imetolewa 1978, hiyo prophecy. Lakini kukakosekana mtu wa kufanya kazi mpaka wakati Apostle Kimani William alikuja. Kwa sababu hakuna kitu Mungu atatengeneza mpya. It is good to understand that. Hata hizi shamba tunauza ni za wenyewe, bado hata nikishona viatu zilikuwa. Ile gari unahitaji bado iko. Mahali utajenga bado pako. Na pako na mtu. Na unajua hii ndio tabia ya Mungu. Yaani anatoa Wanaisraeli Misri, anawapeleka Kanaan na kuko na watu. Hivi ndivyo Mungu anafanyaga kazi. Lakini Mungu anasema kwamba nitapatia Wanaisraeli kwa sababu ni wanangu nguvu ili waweze kuondoa wale wako Kanaan. Bwana asifiwe sana. So shida haitapunguka, ni Mungu akatakupatia nguvu uweze kupata kile ambacho ni chako. Natangaza siku ya leo kama mtumishi wa Bwana, si Mungu akufungue siku ya leo. Hey! Wacha Mungu akufungue siku ya leo, kwa sababu vile unakaa, watu wengi hawakai vile Mungu anataka. Watu wengi hawajatimiza ile maono Mungu anataka itimie. Na ndio tumesoma kwamba Jefitha ni yeye alikuwa apiganie hao watu kwa Wanaisraeli kwa kina Amoni, lakini hawakuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima wangetafuta mtu ambaye ako na nguvu. Na ndio nimekuambia wewe ukiwa na nguvu, kuna mahali itafika isemekane tu ni wewe utaweza kusaidia watu. I'm the chairman of Association of Real Estate Kenya. Na nimechaguliwa mara mbili. Na hata mara ya pili kuliangaliwa, kaonekana ni nani anaweza tupeleka kiwango kingine. Kaonekana tu yule yule alikuwa hapo. Ni nini inaangaliwa? Nikwambie watu wanaangaliaga uwezo, hata kama hakwambii. Wanakuangalia kama utaweza. Na Mungu na yeye haangalii vile ati uko ati vile uko na nguvu vile. Mungu anaangalia ni nani atavukisha hiyo kizazi kwenda level nyingine. Mungu anaangalia hivyo. Angalia ni nani. Who will push this generation to the next level? Ni nani? Ni nani wapendwa? Kwa hivyo Biblia inasema verse 6, come, they said, be our commander so that we can fight the Ammonites. Yeye kukuja hakukuja kwa uchaguzi. Alikuja kama amepatiwa cheo, akaambiwa be our commander so that we can be able to win. Lakini vile alijiweka, hata kama alimfinyilia nje, hata kama alimfinyilia wakamwambia, na hakuna jina ilibadilika ama mama yake akabadilishwa akawacha kukua kahaba, hapana. Hivyo hivyo tu wako veleni ni vile hakuwa na sababu ya kufanywa komanda. Kwa hivyo wapendwa, hata kama maisha itatusukuma mpaka wapi, tusisahau na kujifanyia kazi. Na nimekwambia Mungu hapeanagi kitu. Alimuita Musa akamwambia, enda utoe Wanaisraeli Misri. Hakumpatia kitu. Kamuuliza, nitaenda kusema mpaka ni nani? Enda useme ni mimi aliye. Musa akaulizwa wakati alikuwa anagojea vitu za kwenda kufanya kazi, akaulizwa ni nini uko nayo? Akasema tu niko na kamuti. Akaambia enda na hiyo, kwa sababu hata kama uko na hiyo, Mimi kama Mungu nikikupatia nguvu utaweza kushinda vita. Mungu akamwonyesha Daudi, akamwambia sasa nataka uangushe Goliathi. Hakuna silaha Mungu alipatia Daudi. Daudi ndiye alishughulika ataangusha Goliathi na nini? Because God gives the vision, but it is your work to work for the vision. Ni kazi yako kufanyia maono yako kazi. Wamama mlio hapa, Mungu tu anakupatia Bwana, lakini kazi ya kumaintain Bwana sio yeye. Ndio unaachwa hata ukiwa umeokoka. Juu kazi ya kumaintain Bwana ni yako. Usipopatia Bwana chakula ataenda hata kama umeokoka. Usipoweka Bwana vizuri ataenda hata kama umeokoka, kwa sababu kazi ni kazi yako. Hata wanaume mlio hapa, utawachwa ukiangalia ukiwa umenona, bibi aende na uone akiolewa na mtu mwingine, usipomwangalia, usipomtunza vizuri, kwa sababu it is your work to work for the vision. Mungu atakupatia maono, lakini kazi yako kufanyia ka. Wazazi mlio hapa, Mungu ndiye anapatiana watoto, lakini ni kazi yako kulea hawa watoto. Ukiwachilia watoto watakuwa bure, hata kama ni Mungu alikupatia. Huko ijiria nganĩritũhire nyina wa cira. Ndĩrona ngĩrorwo bani. Bwana asifiwe sana. Amen. We have to preach the truth. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna kazi ya Mungu na kuna kazi yako. Kwa hivyo wewe usipofanya kazi yako unaweza shindwa vita. Sio Mungu amefanya ushindwe vita, ni wewe ulikataa kufanya kazi, kwa sababu pia wewe una kazi yako ya kufanya, na hii ndio unafaa ujue mpendwa. Kwa hivyo hata kama Jefitha alikuwa amesukumwa nje, hata kama alikuwa yeye hana haja, yeye alifanya valio yake ikubalike. Yeye alifanya yani akuwe mtu ambaye anaweza tafutwa. Nikisoma hii passage nilikuwa naona kwamba hebu imagine kama ni mtu mwingine ati unakuja kuitwa ukuwe kiongozi wao na yeye ni unapatwa ukiwa mlevi. Unapatwa ukiwa mtu hashiki. Hakuna mtu anaweza kuamini. Na Mungu ndiye alikuwa amekuteua, lakini vile ulikaa, ulikataa kukaa kulingana na maono yake. Ulikataa kukaa kulingana na vile yeye Mungu angetaka. I want to preach tonight. Ninataka niwahubirie siku ya leo, niwaambie kwamba Mungu atakuwezesha if you are willing. Mwandishi mmoja wa vitabu akasema, nothing can stop a determined heart. Nothing can stop a determined heart. Kile moyo unataka kukua, hakuna kitu kitakuzuilia. Kile kitakuzuilia ni kwa sababu hautaki. Kukua hautaki ndio huwa inazuilia watu wengi. Watu wengi wangekuwa watu wakubwa, lakini hawataki. Watu wengi wangekuwa watu wa maana, lakini hawataki. Biblia inasema kwamba wakati Daudi alipokuwa anaenda kuua Goliath, ndugu zake walikuwa kwenye uwanja, but they were in the battlefield doing nothing. Kuna watu wako kwa kanisa but they are doing nothing. Kama wewe hautatufanyia kazi, hata pastor akikupenda namna gani, kuna kiwango hautafika. Because you have to work for yourself. Prove people wrong. Wacha wale wanasema hautaenda mbali, waone vile unajifanyia kazi, utaenda zaidi hata ya mahali walikuwa wanafikiria. Kwa sababu ni vibaya sana kukaa vile watu walisema. Ni vibaya sana kukaa vile tu watu waliona wewe hauna haja na wewe unajiweka tu hivyo. Unaweza jiweka vizuri mpendwa, unaweza jiweka vizuri ufaulu na upigane vita ambayo haungeweza mbeleni. Kuna mambo kama matatu huwa inafanyika.
Wakati mtu ameamua, when you have made a decision to prosper, kuna vitu kama tano huwa inafanyika. God supports every decision. Kwa hivyo ukiamua kwamba nitashinda katika hii vita, Mungu naye anakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo ukisema hautaweza, Mungu anajiondoa. Na nimekuambia kwamba sio moto huwa unapunguka. If you read in the book of Daniel chapter 3 verse 17, Shadrach, Meshach na Abednego walipowekwa kwa moto, wao walikuwa wameamua, they had made a decision. Wakasema hata kama moto itaongezwa mara ngapi, sisi hatutaondoka na hatutainamilia miungu zingine. So when they made that decision, walifungulia Mungu mlango. Kwa hivyo wakati wewe unaamua kufaulu, unafungulia Mungu mlango. Kwa sababu hata yeye Mungu ni kama mtu vile, ukikataa kufungua mlango hatakuja. Kwa hivyo wakati umeamua kwamba I will live a righteous life to glorify the Lord, unamfungulia mlango, unamwambia Baba, ingia. Number 2, the other thing that happens, God supports your faith. God supports your faith. The Bible says in the book of Hebrews 11 and verse 6 that God is pleased with those who believe. Wakati umeamua, wakati wewe umeamini, unafanyanga Mungu anasongea. So Mungu akisongea kwako, anaweka hiyo imani yako nguvu. Ni kwa nini? Kwa sababu there is no connection from earth to heaven without faith. So God will always support your faith. Kwa hivyo ukiamua mimi sitaisha, hata kama amenisukuma nje, hata kama amenikosea maana, mimi sitaisha, Mungu ana support imani yako. Number 3, God separates you from discouragement. God separates you from discouragement. Ukiangalia mtu kama Hana hakuwa na watoto, lakini wakati aliamua kwamba atapanda mlimani Shilo na atarudi na Samueli, Hana hakuvunjika moyo. So I want to tell you, brethren, when you make a decision, you will not give up, because God will be together with you. He will separate you from those who may discourage you. Bwana asifiwe sana. Wakati Hana aliamua akatoka akaenda mlimani, Biblia inasema hata wakati alitoka mlimani akilia, alikutana na nabii wa Mungu anaitwa Eli, na Eli akamwambia hicho kinafanya ulie upewe. Sijui kama mnanielewa wapendwa. Wakati umeamua kuendelea, wewe utapatana tu na watu ambao watakutia nguvu. Lakini usipoamua kuanza safari, utapatana na watu watakudiscourage, watu watakuvunja moyo. Ukiamua kutoenda, Mungu kwa sababu ameondoka, unapatana na watu wa kukuvunja moyo. But when you make a decision, you will be encouraged along the way. Number 4, God will fulfill your desire. Bwana asifiwe. Wakati Joseph aliamua kwamba hata inama, yeye anataka kusimama akiwa kiongozi. Daudi the same akasema kwamba nitasimama na nitaangusha. Mungu anafanyanga hicho ambacho unatamani kiweze kufikiana. Kiweze kufikiana. Kwa hivyo kama wewe umeamua kwamba wewe utaendelea uendeshe gari, ukuwe na nyumba kubwa, ukae maisha mazuri, Mungu atatimiza hiyo. Kwa sababu already ulichukua hatua. And the Bible says that faith without action is dead. Kwa hivyo imani yako kama haifanyi kazi imekufa. Kwa hivyo kile inafanya Mungu anatimiza kwa wale wameamua ni kwa sababu Mungu huwa ako na wao wenye wameamua. Number 5, God will give you the grace. God will give you the grace. Grace ni nini?
Grace ni neema ya kufanya kile unataka ukue. Kwa hivyo kama unataka kukua mhubiri, Mungu atakupatia hiyo neema, hautang'ang'ana. Kama unataka kukua financial in the kingdom, utakuwa unatoa pesa bila kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Kama umeamua ndoa yako haitaharibika, Mungu atakupatia neema. Hata wakati kuko na ups and downs kwa ndoa, bado mambo itaendelea vizuri, utaweza kufaulu because the grace is sufficient. Ukiwa umeamua, neema ya Mungu naye huwa anaizidishia, anakuzidishia kwa sababu you are willing. Wewe ni mtu ambaye anataka. Kwa hivyo Mungu akiangalia watu wale atapatia neema, unakuwa wa kwanza. Na hutakuwa na changamoto, hutakuwa na challenge. Bwana asifiwe sana. Amen. Hutakuwa na challenge, hutakuwa na mambo mazito katika jina la Yesu. Amen. Nimemaliza kuhubiri, nitakuja kuhubiri hiyo ingine next time. Nataka usimame na miguu yako, mwambie Mungu akusaidie siku ya leo. Kataa, kataa kukaa maisha ya kawaida. Kataa kukaa maisha ya kuhurumiwa. Kataa kukaa vile uko siku ya leo. Kataa, kuna kiwango kingine kizuri kuliko mahali umefika. Hey, kuna maisha mazuri yenye haina kung'ang'ana. Kuna mambo mazuri ambayo Mungu amepanga. And if you can believe today, it can be done in your life. If you can believe today, it shall be well with you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Natangaza uwezo wa Bwana. Natangaza nguvu za Bwana. Si uvunje hizo ngome unasikia zinakuzuilia. Si ukatae kuvutwa nyuma tena. Si ukatae kuzuiliwa katika jina la Yesu. Hey, kataa kuzuiliwa. Mambo yanaweza kuwa mengi, lakini kataa kuzuiliwa. Kataa kuzuiliwa. Mungu ako na yeye, atakupeleka zaidi ya vile unaweza. Atakupeleka zaidi ya mahali umefika. In the mighty name of Jesus. Makayanda la babozaya. Si ukatae, kataa kufika mahali watu wamekuzoea. Kataa kufika mahali watu wamekuzoea katika jina la